Walitembea kwa matumaini, wakipaza sauti kwa ajili ya Kenya bora, lakini gharama ya maandamano ikawa majonzi. Vijana waliuawa, familia zikaathirika, huku wengi wakihisi mfumo wa haki umewaangusha. Damu ilimwagika, wengi waliuawa, wengine walitekwa, wakateswa na hadi sasa bado hawajapatikana.
But we are with the families. We are with you as families, as victims of enforced disappearances and extrajudicial killings. I think we need to hold the government accountable. We need to hold our security forces accountable.
Kwa waliobaki, vidonda bado havijapona.
Mtoto wangu amefanya nini? Amefanya nini? Ameshutiwa kwa nini na hana makosa?
Nikasikia nasema hapo kwa barabara, akioe, kwa nini wameua mtoto mdogo hivyo? Nikamuuliza amevaa nguo gani. Vile alinieleza nikaona ni mtoto wangu.
Huyu hapa ni Justina Anyango Ochieng. Mwanawe Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12 tu, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya Ongata Rongai. Ndoto zake zilikatizwa ghafla tarehe 27 Juni mwaka 2024.
Kennedy alitoka hapa anaendea kitabu. Hakutoka anaenda hata kuona maandamano inakuwa aje. Wana waikuisha. Kuna mwalimu wetu wa church aliniambia eti kumbe alisaona kwa TikTok kama Kennedy Juni ni mshiriki wake, ni mwana youth wake. Kumbe alisaona kwa TikTok kama kuna mtoto amewawa na akaona ni Kennedy amepigwa risasi. Nilipata mtoto wangu akiwa mochari, akiwa ako na njana inside yote. Hapa ni shimo. Siko sawa. Mimi namesanga dawa kila siku tangu Ken akufe. Hata sasa nimetoka kumeza juu naumwa na kichwa tangu Ken akufe, sijui ni na nini.
Kwa mujibu wa IPOA, watu 159 waliuawa kwenye matukio ya kiholela mwaka jana, huku wengine 104 wakitoweka, kufanya mwaka wa 2024 kuwa mwaka wa maafa zaidi tangu mwaka 2019.
The police have to use rubber bullets. The police have to use live bullets in some cases, because that is what an independent police service has to do. And I am sure the police have a record and have an explanation for every incident that they were engaged in.
The Kenya Police Service is still trapped in the Kenya Police Force, where they believe that they must use force to control demonstrators, despite clear guidelines on how, as a police officer, you are supposed to handle demonstrations and demonstrators.
Polisi walituhumiwa kwa kutumia mtutu wa bunduki dhidi ya raia wasio na silaha.
The policemen have abetted in the violation of the rights of picketing, that which is Article 37 of the Constitution. You have a right to picket. Workers have a right to go on strike, and when they go on strike, they have a right to go in streets and dance and demonstrate without being killed or without excessive force being used by the police officers. Kenyan government and the Kenya Police Force and the Kenya Army.
Huko Mlango Kubwa, familia nyingine inaomboleza. Mama Wambua alipoteza mwanawe wa pekee kwa risasi ya polisi.
Nikauliza mama mwingine hapo, na kwani Cyrus ako wapi? Lakini nilipata wakiongea wakisema, hiyo tear gas ni kali, imeangusha mpaka kijana. Na nikakaribia karibu, nikamuita, nikaanza kumtingisha, nikimuita Cyrus, Cyrus, amekufanyaje? Amekugonga wapi? Kumgeuza hiyo maandishi, nilipatana na damu hapo hapo, nikashout.
Hata kwa kesi zilizoko mahakamani, familia zinasema hakuna kilichobadilika.
Nimeenda DCI mara 4. Nimeenda IPOA mara moja, wakachukua statement zetu na wakatupatia namba zenye tunafaa tuwe tukawaita nazo. So far it's one year. One year na hatujapata justice ya mtoto mpaka hapo.
Karibu mwaka mmoja sasa tangu vijana wenye hasira walipoingia bungeni kupinga mswada wa fedha, lakini yaliyofuata ni mauaji zaidi, mateso na utekaji yameacha jeraha kubwa kwenye dhamira ya taifa.
Ndio kuangalia TV yangu nikaona anasema huyu mtoto hajadedi.
That boy Is alive, right?